E bwana, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna pambano kali sana la Mtanzania Karim Mandonga nchini Kenya dhidi ya Kennedy Lukyamuzi wa Uganda, na pambano hilo limemalizika kwa Karim Mandonga kuibuka na ushindi wa pointi za majaji, kitaalamu inaitwa split decision, baada ya pambano kali la raundi 8. Na baada ya Karim Mandonga kushinda hii leo imekuwa ni pambano lake la tano mfululizo anashinda, na safari hii imekuwa ni dhidi ya Muuganda huyo, na pambano hilo limechezeka nchini Kenya. Mara baada ya pambano hilo kumalizika, Karim Mandonga alikuwa na haya ya kusema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa Watanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kenya wote. Mungu awabariki watu wa Kenya, Rais wa Kenya Mungu ambariki, Rais wa chama cha michezo ya boxing Mungu ambariki. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, leo nimefika taifa hili la Kenya na nikaonyesha juhudi zangu, na hii salamu yote inakuja Daniel Wanyonyi, Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe, mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako una chochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia hii gemu leo Mungu kamsaidia mpaka kafika ile raundi ya 10, lakini alikuwa anapoteza maisha wakati wote, muda wote. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Namshukuru Mega Semunyu, nashukuru DSTV na wananchi wa Kenya wote, maana Wanyonyi alikutana ile ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Lukyamuzi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Rukia, kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yani kachomoa raundi hii kamaliza. Mungu ambariki, aende Uganda kwao akasali akikesha. Bombardia akakutana na Mandonga, anajua alikuwa anayarasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Lukyamuzi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi, mtu ya kazi akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe sasa hivi mbili, tuweke mkanda pembeni.